Ongeza makofi kwa Yesu. Habari yako?
A round of applause for Jesus.
Hallelujah.
How are you?
Nzuri.
Habari ya maisha?
How is life?
Usilie basi.
Please don't cry.
Ni mabaya.
Ni mabaya? Sio mabaya.
It's not bad.
Wewe ndio ulimpa mtu feki moyo wako.
You're the one who gave someone who's fake your heart.
Ni kweli.
Sasa
Now then,
maisha sio mabaya.
life is not bad.
Ulimpa mtu ambaye hajui thamani yako.
You gave someone who does not know your value, the worst it.
Baya zaidi, Ulimpaki mama na baba pembeni.
You left aside your parents.
Kweli.
Ukaambiwa ukuambilika.
And you were told and you were never advised.
Ni kweli.
Sasa
Naomba unisaidie baba.
hey, nimesababisha matatizo.
I've created problems.
Inakuumiza?
Did I hurt you?
Una laana.
You have a curse.
Una laana
You have a curse
ya machozi ya baba yako na mama yako.
of the tears from your parents.
So,
Kwa hiyo,
pastor yuko wapi?
mchungaji,
Hii kitu ishakuwa mbaya.
this thing is already bad.
Yaani wameachia laana ambayo hata wao hawawezi kutengua tena. Ngumu.
They released the curse that even them, they cannot undo. It's hard.
Pastor, huyu mtoto mpeleke afanyie huduma ya upatanisho.
Please.
Alafu mlete ofisini kwangu nivunje laana.
And bring her to my office.
Jamani, shalom.
Shalom.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Njoo mama.
Please come, Mama.
Mama yangu aliyenilea,
That have
so, sorry, alikuwa anafanana fanana na wewe. Yaani iko hivi hivi, nimemzidi mpaka urefu kama nilivyokuzidi wewe.
they looked alike.
Ila sijamzidi kitu kingine.
But I didn't.
Huyu mama alikuwa na tabia ya kusafiri na kanga.
She used to have a habit of traveling with a kanga.
Lakini hata akiwepo nyumbani huwa lazima akae na kanga. Siku moja nimemuuliza kwa nini?
One day I asked her, why?
Akaniambia, mwanangu,
And she told me, my child,
ili nifike ninapokwenda
so that I arrive where I'm going,
ninapaswa kuwa mvumilivu. Tunaelewana vizuri?
I need to be patient. Do you understand?
Ha? Kuna aina ya laana ambayo ukiachia kwa mtoto hutaweza kutengua.
There's a type of curse. When you release it upon the child, you can never undo it.
Alikuwa akikasirishwa, ila mimi alikuwa ananipenda.
When she was angered, but she loved me.
Sawa?
Yeah.
Na sikuambii kwa nini.
And I don't tell her.
Alikuwa akikasirishwa anang'ata hii kanga.
She would bite the kanga.
Baada ya dakika 15 anarudisha.
After 15 minutes, she takes it back.
Tafadhali sana tuwe makini.
Please, let us be careful.
Amen.
Amen.
Hatuwezi tukatengeneza kizazi
We can never create a generation,
kijacho kizuri kama tusipokuwa waaminifu.
a coming generation,
Yes.
if we can never be patient.
Amen.
Amen.
Naomba aombewe toba, alafu mimi nitatengua hii laana, alafu ndio tutafute njia.
Let her be led into salvation and then I'll undo this curse.
Amen. Thank you, Jesus.